Hivi yule kikongwe anafikiri mimi niko naye? Haya ndo maisha ninayoyataka. Mpenzi wangu amenipatia pesa, anafikiri mimi nina shida na yule babu, na shida na pesa za yule babu, na yule babu bila kwenda naye vizuri siwezi kupata pesa. Claudia, nitapata wapi pesa? Halafu yule bi kikongwe kule nyumbani ananiambia habari za mume, mi mwenyewe naona haya kutembea na yule babu. Angejua amchukue babu yake, lakini pesa mimi nipate. Maisha haya nilivyo hivi, mimi kweli Claudia wa kwenda kuolewa na yule babu? Angejua shida na umaskini ndo ambao zinatuweka kwa ule babu, asingesubutu hata kuzungumza. La, angejua alivyokuja kwanza kanipunguzia matatizo kibao. Najidai tu tati, tati, tati my foot. Mimi Claudia? Hey, come on. Sio mimi nasema. Mimi nataka raha bwana. Raha kama hizi napata muda wa kuja bichi basi.
Kishimba, nimesoma zile karatasi na ni kweli umegeuza kampuni, yaani tumekuwa mapartners wawili. Kwa nini Kishimba uliamua kufanya hivyo? Kwa nini uliamua kufanya kitu ambacho ni cha kikatili namna hiyo? Ulijua kabisa hii kampuni ilikuwa ni ya mke wangu, ni lazima mimi Jerry ndo ambaye ningechukua usukani. Kwa nini umeamua kunigeuka? Kwa nini umeamua kwenda kinyume na mimi? Kishimba, tambua kwamba jambo ambalo umelifanya sio jambo zuri hata kidogo, na sijapendezwa nalo. Na Kishimba, naweza nikakushtaki muda na wakati wowote, kwa sababu ulinisainisha mimi wakati nikiwa siko katika hali nzuri, na sielewi ni kitu gani ambacho umenisainisha, mpaka nilipoenda kutafuta watu wakanisaidia kusoma ile karatasi. Kishimba, sikiliza nikwambie, mimi ni bosi wako na sio kwamba ni partner wako. Nawezaje kuwa partner wako mimi eh? Nikuulize bosi, labda kama hujanielewa, mimi Kishimba nilikuwa na lengo zuri sana na hii kampuni. Wacha nikwambie, yule mke wako marehemu ambaye unamwita mke wako ambaye hamjafunga naye hata ndoa, hakuwahi kunilipa mshahara wangu wa miezi 5. Upo bosi? Nilipe pesa zangu yule mke wako ambazo nilikuwa namdai. Nilikuwa najitolea usiku na mchana. Kazi yake ilikuwa ni hasira tu na kujibu majibu ya kifedhuli na majibu mabaya. Ulitegemea nani anilipe? Ulipokuja wewe nikaona neema imetembelea hapa ofisini. Alafu ni kitu gani ambacho ulikuwa unafanya? Kila wakati unanipeleka kama kitoroli ambacho kimeishiwa mafuta. Bosi, nikuulize tu, sijakataa unaweza ukawa bosi wangu, lakini nikupe ushauri wa bure kabisa. Nenda kasome ndipo uje utuendeshe. Hatuwezi kuwa na bosi mjinga, hatuwezi kuwa na bosi ambaye haelewi hata ni nini anatakiwa afanye. Sijakataa kukurudishia kampuni yako. Lengo langu sio kampuni ambayo imefifia inaendelea kufa. Mimi lengo langu ni pesa zangu. Nilifanya kazi kwa bidii, niliacha kitanda changu na kuweza kutumikia kampuni yenu. Alafu ni nini ambacho mlinipatia? Ni nini? Nikuulize tu bosi, nipe pesa yangu niachane na nyinyi kwa usalama kabisa. Niko razi nikauze nyanya katika kibanda kuliko kuishi katika ofisi ya masimango. Sawa bosi, tumeelewana. Kishimba, mimi nilikuwa natekeleza majukumu yangu. Haiwezekani nije bosi alafu mtake kunipanda kichwani. Ulikuwa unamdai Tina, alishakufa. Nenda kafukue maiti yake kaburini, uiambie kwamba ije kulipe pesa, kwa sababu mimi Jerry nikiangalia sijaachwa na deni lolote, niko ni mzima. Umefanya kazi, nimekupatia haki yako. Mambo ya kwako na Tina mimi hayanihusu hata kidogo. Na ngoja nikuambie, yawezekana umeamua kuwa partner wa hii kampuni, lakini nilichogundua ni kwamba unachotaka ni tamaa tu. Hata huyo Tina yawezekana haumdai chochote humdai chochote. Kama maiti yake ingeweza kusimama na kusema chochote, na ingesema leo. Najua sijasoma, nitakwenda kusoma na nitazipata haki zote kama mwenye hii kampuni. Niangalie, umetafuta ugomvi na mimi. Oh, bosi, bosi, bosi asiyekuwa na akili, bosi asiyejua anachokiendesha ni kitu gani, bosi gani, wa wapi?
Kutoka wapi? Anafanya nini? Bosi yupi? Mbona simuoni? Eh? Mimi Kishimba sijawahi kutishiwa na mtu hata mmoja, even a single day. Let me tell you one thing. Najua Kiingereza kidogo kwako ni tabu bosi, very sorry, lakini mimi Kishimba ninachotaka ni haki yangu. Huyo marehemu mke wako, mpenzi wako, awara yako, utaenda kumfukua wewe, umwambie Kishimba amekuwa ni moto katika maisha yangu. Usinipotezee muda, umesikia? Ukiwa na kitu kizuri ambacho unaweza ukaniambia kikanibadilisha akili, unaweza ukanitafuta, but for now I'm very sorry. Shem, madaktari wanasemaje? Kama mpenzi wangu amezidiwa sana, shemeji, mi naona tumpeleke nje ya nchi. Nitashirikiana nawe kwa kila hatua kuweza kuhakikisha Shanteli anapona. Shemeji, mimi na wewe hatujawahi kukaa na kuzungumza, lakini dada yako nampenda sana, nampenda kutoka ndani ya moyo wangu. Shemeji, mimi sio kama wanaume wengine ambao wanafanya ni kupita njia ama ambao watakuja kumnyanyasa dada yako. Hapana, Chantel nampenda sana. Shemeji yangu, hebu tuliangalia hili swala kwa makini zaidi. Mi naona Chantel kama hapati nafuu hapa, kwa nini tusimpeleke nje? Niko tayari hata share yangu katika kampuni iondoke ili nikomboe maisha ya mpenzi wangu. Siwezi kuishi bila Chantel. Ni mwanamke ambaye nampenda, ni mwanamke ambaye anaisukuma maisha yangu. Shemeji. Shem, nakuelewa kabisa, lakini usiwe na shaka. Mwangalie Chantel, leo umemkuta na hali nzuri, ina maana kwamba dawa wanazompatia zinafanya kazi vizuri. Na usijali, naelewa upendo wako kwa dada yangu, na dada yangu najua anakupenda. Itakapofikia hatua ya kumpeleka Chantel nje, nitakushirikisha na kukuambia kwamba tushirikiane. Sina shaka kabisa katika hilo. Lengo kubwa hata mimi nataka dada yangu aweze kunyanyuka pale alipo na aweze kuzungumza, tuweze kupiga hadisi kama zamani, na najua hilo litafanyika, na madaktari wameshanihakikishia kwamba ni kidogo kutokana na ile ajali, kuna vitu katika akili yake havijakaa sawa, lakini hajaumia sana, sio majeraha makubwa sana. Kichwa kinamuuma kutokana na jinsi alivyokipigiza, lakini atapata nafuu na tutaondoka naye. Tuendelee kuwa na imani na kumwomba Mwenyezi Mungu. Shemeji. Sawa shemeji, niseme nini sasa? Litakapotokea kitu chochote usiache kuniambia. Shemeji, mimi na wewe sasa ni ndugu. Nimeingia katika familia yenu na wewe umeingia katika familia yetu. Shemeji, ni siku tu za usoni zilikuwa zimebaki ili mimi niweze kumuoa dada yako, lakini natambua ya kwamba jambo hili litafanikiwa na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Shemeji, lakini kuna kitu kimoja ambacho nimeambiwa ya kwamba ajali ya Chantel haikutokea tu hivyo. Ni mtu ambaye alisababisha hayo yote, ni mtu ambaye alikata breki. Shemeji, inabidi tushirikiane kuweza kutambua ni nani ambaye alifanya jambo hili ili tuweze kumshikisha katika mkono wa sheria, kwa sababu jambo ambalo amelifanya ni jambo la kikatili. Amehatarisha maisha ya mpenzi wangu, na mimi siwezi kuliacha liende hivyo tu. Sawa shemeji, nimekuelewa na nitashirikiana na wewe katika kila jambo, wala usiwe na shaka. Hakuna kitu cha kuficha. Tayari kila mambo yalikuwa yanaenda vizuri, ni hili swala tu, na tunaendelea bado kuchunguza tukishirikiana na jeshi la polisi. Tunaamini kwamba tutamkamata huyu ambaye alikuwa anataka kumdhuru Chantel, na kwa sababu atarudia tena. Sijui wewe shemeji, kwa sababu mara nyingi huwa unakaa na dada yangu na huwa mnaongea vitu vingi, labda kuna mtu yeyote ambaye unamuhisi anaweza akawa amefanya tukio hili kwa Chantel, eh? Kuna mtu yeyote ambaye unamuona katika harakati zako ama katika mwanga wako kwamba unamuona amefanya jambo hili? Kwa sababu mimi kwa kweli, mi na Chantel huwa hatuongelei kuhusiana na haya mambo, na sijawahi kuona mtu ambaye anataka kumdhuru Chantel zaidi ya wale waliokufa. Shemeji, siwezi kutaja majina kwa sababu sijawa na uhakika Ngoja kwanza niingie katika uchunguzi wangu, alafu nitakwambia. Wala usiwe na shaka shemeji, tutawapata. Shemeji, naomba tena nikamtizame Chantel, nitarejea.
Eti rafiki, rafiki. Rafiki atakuwa yeye bwana. Watu tuna marafiki wenye pesa. Yana rafiki gani? Eh? Kazi kumng'ang'ania mume wa mtu tu. Kwani alikuwa ajui mume wa mtu sumu? Kajidai mume wa mtu maziwa. Wacha bwana mafiga matatu akutese. Ha! Eti urafiki. Urafiki gani? Eh? Wewe ukiwa na mambo mabaya tu, mambo magumu ndo unaniletea. Kwenda kwa wanga tu na waganga wa kienyeji. Hebu jitokee huko. Nitokee kabisa. Maimuna sasa hivi nimekataa kwenda kwa waganga wa kienyeji kwenda kuchukua nuksi. Sitaki tena, sitaki haswa. Bora tu nikae nyumbani nitulize makalio, kuliko kwenda kwa waganga wa kienyeji. Sijui hata maisha yangu yamefikaje hapa. Yatakuwa nuksi tu nilizobeba kule kwa ajili yake. Halafu anajidai rafiki. Utasema kweli mie rafiki yake ama kitu gani? Kumbe hata sio rafiki yake wa hivyo. Rafiki wa kwa waganga wa kienyeji. Hebu nitokee bwana. Kuntia najisi tu. Hebu niende bibi. Tena bibi, subiri nikupashe zaidi. Watakuja kukutungua wewe na uchawi wako huo. Nakwambia mwangalie. Watakupiga shutu moja. Utakaa chini nakwambia. Ingia kwa watu wenye hasira zao na waume zao. Wametoka kulima michicha huko mpaka wakaijenga nyumba, unaingia tu kilaini. Hebu toka bwana we.
Hey, yaani umekaa hapo unanitangaza wakati kunipeleka huko kwa waganga kienyeji ulikuwa wa kwanza wewe. Huyo mafiga matatu mwenyewe ulikuwa unamtaka. Na kwa taarifa yako upati kitu. Na kama ndo unadanganyana na huyo shoga yako ndugu yangu, endelea kudanganyana. Lakini mimi nimeingia ndani ya nyumba na sing'oki. Yaani niko koki, nimekaza kabisa. Mwangalie kwanza, ndo maana nyama una mtu mwenyewe mbaya kama kitu gani sijui niseme. Eh? Yaani unanitishia mie Zuena, Zuena wa kunitishia. We bibi vipi? Kama kuloga nitaloga bwana we. Mume wa mtu kitu gani? Eh? Yaani unataka kuniambia mimi maswala hayo kweli? Eh? Maswala hayo mimi Zuena. Alafu mimi watu wengine nashangaa, ndo maana mjini hakunaga marafiki wa kweli. Yaani marafiki wanakuja kutoa siri zako kama hivi. Mwangalie bibi Chaumpea huyo, mdomo mrefu kama chuchunge. Eh? Kidomo gongoa. Toka bwana we, na mie mwenyewe urafiki sitaki.
Karibu sana anti. Karibu katika duka letu. Tuna nguo za kila aina. Tuna nguo za kina mama na za kina baba. Na tuna nguo za maofisini, tuna nguo za shughuli mbalimbali. Tuna nguo pia za kutokea yale maeneo ambayo sio ya ofisini wala sio kwenye shughuli. Tunaziita casual wear. Karibu. Sasa sijui nikuhudumie nini. Na pia tuna viatu mbalimbali, tuna slippers, tuna high heels, tuna viatu vya kina baba. Karibu mpenzi wangu. Sijui nikuhudumie nini, sijui ungependa nikupatie kitu gani katika duka letu, kwa sababu mimi Latfa leo nimefurahi sana kuweza kutembelewa na mrembo kama wewe. Karibu. Naomba nikusaidie dada yangu. Na nimefurahi kuona mteja wangu. Unajua ni mara chache sana kuona mteja kama wewe ukiwa unaingia dukani kwangu. Karibu mama. Karibu.
Mbona unanikaribisha sana? Kuna nini hapa? Hizo nguo zenyewe unauza bei gani? Nataka nguo ya kuendea mahakamani. Nataka niende mahakamani. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja na kapesa kadogo tu, nina kama ka mkono mmoja, nadhani unanielewa. Na mkono mmoja nataka blouse, mkono mwingine nataka sketi nzuri kabisa mpaka chini ya kuendea mahakamani. Nadhani umenielewa kwa hilo. Eh?
Nimekuelewa anti, pesa yako ni pesa. Lakini hapa nguo zetu zinaanzia shilingi 100,000. Shilingi 5,000 mpenzi? Hapana, haiwezekani. Labda nikupatie nguo ya ndani ndo inauzwa kwa bei hiyo. Hiyo pesa ambayo uko nayo ni pesa tena nzuri tu, unaweza ukanunua katika labda masokoni, eh? Lakini katika haya maduka mama, nguo tunatoa mbali. Nguo nimezisafirisha kutoka nchi ya mbali mpaka hapa. Pole mpenzi wangu.
100,000? 100,000 nanunua nyumba? Wewe acheni wizi nyinyi.
100,000? Ha? Si kitu nije ninunue nguo ya 100,000. Tokea nizaliwe sijawahi kuvaa hiyo nguo ya 100,000. Hivi dada, unajua pesa zinapatikana zinachimbwa. Zinachimbwa. Nyie mnajua ugumu wa pesa. Hizi nguo ambazo zinachanika, nguo zinapauka, ndo nije ninunue 100,000. Tena 10,000 ambayo nilikuwa nakupa nimeitafuta kwa shida sana. Nguo ya 100,000 eh? Nanunua uhai. We dada, vipi bwana? Yaani umeniona tu nilivyovaa ukajua kwamba nimekuja na pesa. Wacha nikwambie, mimi naitwa Sikitu, ni mtu tu wa kawaida, tena maisha yangu ya chini, hata chumba changu silipii 100,000. Upo eh? 100,000 nikatoe 100,000 nikanunue uhai, ninunue nguo. Hiyo pesa nakula mwaka mzima. Hebu nitoke mimi, naona utaki mteja.
Nakubaliana na wewe dada, lakini kila duka lina bei zake kulingana na namna ambavyo limenunua mzigo. Pole kama leo nimeshindwa kukuhudumia, lakini mpenzi wangu, wakati mwingine uwe na lugha nzuri. Hizi ni biashara za watu. Nashukuru na unaweza ukaenda.